Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yaqulu Allahu ta'ala fi muhkami tanzilihi: fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin alayhi salatu wassalam, darasa yetu kama kawaida tunaendelea na somo la aqida, somo la la ilaha illa Allah, ikiwa lengo kubwa kabisa ya darasa hii ni kufuata maamrisho Allah subhanahu wa ta'ala alipotuamrisha katika Quran, katika surati Muhammad aliposema Allah subhanahu wa ta'ala: fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Fa'lam, ewe Muislamu, jua, soma na ujue na ufahamu, annahu la ilaha illa Allah, fahamu neno hili la tauhid, neno la aqida, ya kwamba hapana mola anastahiki kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ufanye ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maamrisho haya ndugu yangu Muislam ya fa'lam yameanza na ilm. Fa'lam manake soma, soma ilmu ya tauhid, soma ilmu ya aqida, ilmu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia Qurani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio ilmu muhimu kabisa ambayo ataka Muislamu asome, afahamu kama alivyofahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba na wale watu wema waliokuja baada ya masahaba rahimahumullahu jami'an. Katika kusoma na kujifundisha aqida, ilmu al-aqida, ilmu ya la ilaha illallah, ni Muislamu atakana afahamu mambo matatu muhimu sana katika somo la aqida, somo la la ilaha illallah. Mambo manne ni muhimu, mambo manne kufahamu la ilaha illallah, ili uweze kufahamu la ilaha illallah kisawasawa kama vile alivyofundisha Mtume Muhammad sallam, mpaka ujue mambo manne muhimu. Jambo la kwanza, hani kila mara tunakariri kukumbushana kwa umuhimu wake, kwa sababu Muislamu hawezi kufahamu neno hili ikiwa hajapata haya mambo manne katika kusoma kwake la ilaha illa Allah. Jambo la kwanza ni maanaha, maana ya la ilaha illa Allah, maana yake, ufahamu maana yake kama Alivyofundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ufahamu maana ya la ilaha illallah kama walivyofahamu masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in. Hili ni jambo muhimu sana katika fa'lam annahu la ilaha illa Allah, yale maamrisho tuliamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, fa'lam, soma na ujue ewe Muislamu neno hili la aqida la la ilaha illallah. Kwanza ni kufahamu, na kufahamu la ilaha illallah sio kila mmoja afahamu vile anaofahamu yeye, ni kufahamu kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili la la ilaha illallah au ilmu ya aqida ni kujua zile arkanu la ilaha illallah, arkanu la ilaha illallah, zile nguzo muhimu za la ilaha illallah, nguzo muhimu za la ilaha illallah. Ujue neno hili lina nguzo zake, kama vile tukiswali swala ina nguzo zake. Hizi swala tano tunaswali zina nguzo. Vile vile la ilaha illallah laha arkanuha, la ilaha illallah ina nguzo zake. Ni muhimu Muislamu asome afahamu hizi nguzo za la ilaha illallah. Jambo la tatu katika la ilaha illallah au ilmu ya aqida ni maarifatu shuruti la ilaha illallah. Muislamu kujua na kufahamu yale masharti ya la ilaha illallah. La ilaha illallah ina masharti yake, kama vile ina nguzo zake na vile ina masharti yake. Usome haya masharti ya la ilaha illallah ujue ufahamu. Jambo la nne katika la ilaha illallah kusoma na kufahamu ni maarifatu nawaqidhi la ilaha illallah, ni kujua yale mambo yanayoharibu la ilaha illallah, ile mubtilat wa mufsidatu la ilaha illallah, mambo yanayoharibu neno hili la la ilaha illallah. Hii ni muhimu pia kwa sababu Muislamu anaweza akafanya jambo, jambo lile likawa ni kinyume na la ilaha illallah, au jambo lile lina haribu ile la ilaha illallah. Kama vile katika swala zetu tukiswali, kuna mambo pia nawaqidhu as-sala wa mubtilatu as-sala, yale mambo yanaharibu swala. Ukiwa na swali ukifanya moja katika mambo yale, basi swala yako imeharibika. Vile vile la ilaha illallah, katika ilmu ya la ilaha illallah kuna mambo yanaharibu la ilaha illallah. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, unaona kwamba masala hapa ya ilmu ya la ilaha illallah ni ilmu ambayo itakana Muislamu asome, sio kadhia pengine ya kusema tu la ilaha illallah. Kila mmoja anasema la ilaha illallah, kila mmoja anaweza kusema. Kusema ni haraka sana, ni wepesi, lakini kufahamu kama alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa'lam, ya kusema qul peke yake, ya kusema qul la ilaha illallah, sema la ilaha illallah, kwa sababu kusema bila ya kufahamu haina faida. Ni kusema na kutamka na kufahamu maana yake, na huwezi ukafahamu la ilaha illallah ni mpaka usome. Ni fa'lam alilm bihadhihi alkalima, ni kusoma na kufahamu neno hili la la ilaha illallah. Na alhamdulillah sisi katika kitabu Tauhid tumesoma yote haya. Tumeanza na maana la ilaha illallah, maana yake, kisha arkanu la ilaha illallah, nguzo zile za la ilaha illallah, kisha shurutu la ilaha illallah, tukamaliza. Sasa tuko katika zile nawaqid, yale mambo yanaharibu la ilaha illallah.
Sheikh rahimahullah atuelezea katika kitabu Tauhid yale mambo yanayoharibu la ilaha illallah kupitia Qurani na Sunna, ili kutahadharisha au kumtahadharisha huyu Muislamu asiingie katika mambo haya, ambayo mambo haya yanamfanya Muislamu hana tena ile la ilaha, hakuna la ilaha illallah. Manake ni kama yule ambaye ameacha Uislamu akifanya mambo haya ambayo ni nawaqidhu wa mubtilatu la ilaha illallah, yale mambo yanayoharibu la ilaha illallah. Tukiendelea katika yale mambo aliyotaja Shekhe, ametaja mengi huko nyuma, bado tuko katika jambo hili ambalo ni la asihru. Asihru, uchawi. Katika mambo yanaharibu la ilaha illallah ni imani ya uchawi au aqida ya uchawi, wale wanaoamini uchawi na wachawi wakamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi aqida la ilaha illallah inakuwa haina tena nguvu. Ikiwa Muislamu huko anasema la ilaha illallah, kisha ana mambo mengine ya kuamini wanadamu na majini na mashetani kuwa wao pia wako na nguvu na uwezo wa kuweza kubadilisha mambo au kuzungumzia mambo ambayo bado hajatokea, basi hii ni naqidhun min nawaqid la ilaha illallah, ni moja katika yale mambo yanayoharibu la ilaha illallah. Sheikh rahimahullah amezungumzia masala haya na tumebainisha wazi katika darsa zilizopita. Leo bado tuko katika kukamilisha zile anwa'u sihr, zile sampuli za uchawi, sampuli za uchawi ambaye Sheikh ametupigia mifano kupitia hadithi ya Mtume Muhammad sallam, ili Muislamu awe tahadhari, ajiepushe asiingie katika mitego kama hii au akida chafu hizi za kumharibia ile akida la ilaha illallah. Katika hadithi tuliyosoma darsa ya wiki iliyopita, hadithi inayosema innal iyafata wa at-tarqa wat-tiyarata min al-jibt, hakika iyafa na tiyarata na at-tarqa ni katika uchawi. Al-iyafa tukasema, al-ulama anasema ni ule uchawi unaotumika mara nyingi kwa kutumia ndege kutabiri mambo yatakayotokea baadaye, kwa ima kumrusha ndege juu, kisha yule ndege pale atakapoelekea basi wao wanakuwa wanasaidiana na majini katika kutabiri hali ya ule mtu, pengine utakuwa hali yako mzuri au utakuwa utagonjeka au safari yako itakuwa mbaya au biashara yako itakuwa mzuri. Mambo kama hayo ni moja katika uchawi ambao ulikuwa wale Waarabu wakifanya sana. Pengine kwa wakati wa leo sisi inawezekana kwa njia nyingine. Kwa mfano mtu anakwenda kwa mchawi, kisha mchawi anamwambia tunataka kuku, mlete kuku hapa, jogoo, jogoo rangi fulani. Kisha yule jogoo akiletwa pale kwa mchawi, basi yule mchawi anafanya mambo yake ya kumsomea somea maneno ya majini, kisha anamwachilia yule jogoo, kisha anamwangalia yule jogoo vile atakavyofanya. Zile harakati za jogoo ndio inakuwa sasa ndio tafsiri yake, kwamba huyu bwana anasema wewe biashara yako itakuwa mbaya sana, au kuna watu wanakufuata, kuna mahasidi. Kwa hiyo kuna aina tofauti tofauti. Ikiwa wale zamani Waarabu walikuwa wakirusha ndege juu, leo pia kuna njia ambazo za uchawi Aina nyingi sana. At-tarqa pia tukasema alulama rahimahumullah, at-tarqa maana yake ni kule kupiga ramli, apige mstari pengine kisha aanze kufanya vitu vyake. Sangine anaweka mawe, sangine anaweka vitu vingine vya kiuchawi, kisha ndiyo atabiri kuhusu hali ya ule mgonjwa aliyokuja, ikiwa ataka mali au akataka bibi, pengine ataka kuoa au ataka yale mahitaji yake aliyokuja naye. Yote ni katika uchawi ambao leo utaona imeenea sana kwa baadhi ya jamii ya Waislamu kutegemea mambo kama haya kuliko amtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye sisi kila tukiswali tukisoma Fatiha tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wewe peke yako Mwenyezi Mungu tunakuabudu, na wewe peke yako Mwenyezi Mungu tunaomba msaada kutoka kwako. Tunaomba msaada, msaada. Msaada manake wewe huna uwezo wa kufikia yale mambo mpaka upite kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa hii ndiyo kauli yako kila ukiswali, kila ukisoma Fatiha, ukisoma sura al-Fatiha kwa kila rakaa kwa siku mara 17 swala za faradhi, wewe unasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ewe Mwenyezi Mungu, wewe peke yako tunakuabudu na wewe peke yako tunaomba msaada. Hii ndio maana ya la ilaha illallah. La ilaha illallah maana yake ni iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kisha Muislamu kama huyu anayesoma aya hii katika Fatiha, pengine hajui maana yake ni nini, anasema nini, ni kule kuswali tu ila amalize swala, au anajua lakini anafuata shaitan, anakwenda na mashaitan. Huyu Muislamu kisha atoke aende kwa wanadamu au kwa majini au kwa mashaitani, aende akawaambie iyyakum nasta'in, iyyakum nasta'in, tumekuja kwenu ili kuomba msaada kutoka kwenu. Sio tena Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yake ilishia msikitini. Ile iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya Mwenyezi Mungu ni msikitini peke yake. Lakini akitoka nje kule ana miungu mingine, anakwenda kwa wachawi, kwa majini, mashaitani na akida chafu ambazo baadhi wanajiita kwamba ni Waislamu, wao wanaamini. Kwa hiyo Mtume sallam anasema yote haya minal jibti ay minas sihr, ni katika mambo ya uchawi, ni sampuli za uchawi. Ukimwona mtu anafanya mambo kama haya, anapiga ramli, au watu wanakuja anamwambia kwamba hebu nitizamie na mimi au niangalie, angalia bahati yangu, biashara yangu au kazi zangu. Yote haya ni katika minal jibti, ni katika uchawi. Sampuli ya pili ambayo tulisoma pia hadithi ni hadithi inayosema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man iktabasa shu'batan minan nujumi faqad iktabasa shu'batan minas sihr. Mtume anasema sallam, yule atakayesoma elimu ya kutabiri kupitia nyota, kutabiri kwa nyota, faqad iktabasa shu'batan minas sihr, basi huyo kwa hakika amesoma elimu aina moja katika aina za uchawi ni sihri, katika sihri. Wale ambao wanatumia nyota kwa kuangalia yatatokea nini baadaye kwa huyu mwanadamu, atakuwa mzima, atakuwa mgonjwa, biashara itakuwa mzuri, kazi itakuwa mbaya, wakiwa wao wanasema wana ilmu ya kufahamu ile ilmu al-ghaib, ilmu iliyofichika ya siri Allah subhanahu wa ta'ala. Wao pia wana uwezo wa kujua Kupitia mashaitani na majini, basi moja kwa moja hii ni nau'un min as-sihr. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah tupa kidogo ufafanuzi kuhusu ilmu nujum, kusomea ilmu ya nujum, elimu ya nyota, akisema wa ulumu nujumi yanqasimu ila qismain, na ilmu ya kusomea nyota inagawanyika sehemu mbili. Kuna moja yafaa, kuna moja haifai, na kuna moja ni mubah, inafaa. Alqismu alawwal, elimu ya kwanza ya kusomea nyota inaitwa ilmu at-ta'thir. Ilmu at-ta'thir, na maana yake yasema wa huwa an yustadalla bil ahwali al-falakiyati ala al-hawadith al-ardhiyya. Na ilmu hii anasema ilmu ta'thir ni kule kwamba wale wanaosomea ilmu hii wao wanaitumia kwa ajili ya kuzungumzia yale mambo yatakayotokea baadaye. Akiwa na nyota fulani, basi hii inamaanisha kwamba kutakuwa na kitu fulani, kutatokea matatizo, maradhi, vita. Au yule mgonjwa amekwenda pale ataka dawa, basi yule mchawi anaangalia nyota, kisha ndio anasema, anamwambia wewe bwana, kwa nyota fulani unaonekana kuna mtu fulani anakufuata, kuna mtu amekuroga. Kwa hivyo nyota inasema ili tuondoshe huyo aliyekuroga, basi lazima ulete vitu fulani. Hii inaitwa ilmu ta'thir. Ni ilmu ambayo kwamba wao wanaamini kwamba ina athari kubwa kabisa kubadilisha mambo ya mwanadamu, wakitegemea kwamba wanajua yale yatakayotokea baadaye. Asema Sheikh rahimahullah, fahadha muharramun, ilmu hii haifai, ni haram. Hii ni ilmu ya haram, haifai kusoma wala kusomesha. Na lau ikiwa Muislamu atasoma, basi atakuwa ameingia katika shirk, moja katika zile nawaqidhu la ilaha illallah, mambo ya kuharibu la ilaha illallah. Kwa nini Sheikh asema, alulama anasema ni haram? Kwa hadithi hii tuliyosoma, hadithi inayosema man iktabasa shu'batan minan nujumi faqad iktabasa shu'batan min as-sihr. Mtume anasema yule atakayesoma aina ya ilmu ya an-nujum, ilmu ya nyota, ili kutabiri kwa mambo yatakayotokea baadaye, kujua hali za watu au maisha ya watu au ulimwengu utakuwaje baada mwaka huu, pengine mwaka utakuwa mwaka mzuri au mwaka wa mikasa, mwaka wa shida, matatizo. Huyo kwa hakika amesomea ilmu ya minas sihr, nu' min ulumi sihr, moja katika aina ya ilmu ya uchawi. Kwa hivyo Sheikh anasema fal ahwalu falakiyatu la alaqata bainaha wa baina alhawadith alardhiya. Sema kwa ufahamu huu kwamba hakuna mafungamano baina ya ilmu ya an-nujum ambapo kwamba wanaita ilmu al-falak na yale yanatokea katika ardhi. Yale matokeo yanatokea katika ardhi ni vitu mbali mbali tofauti. Kuna mtu anakuwa mgonjwa, mwingine anakufa, mwingine anakuwa mzima. Haya ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashapanga makadir. Hakuna mafungamano baina ya mgonjwa aliyoko katika ardhi na nyota fulani, au mtu pengine kafilisika kwa sababu ya nyota fulani, au mwingine akawa tajiri kwa sababu ya nyota fulani. Hiyo hakuna kabisa. Mgonjwa, mzima, tajiri, maskini, hali zote ambazo kwamba zinaendelea katika ardhi hii ni mipangilio Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye anayejua peke yake. Ilmu ya pili ambayo inafaa sema ni ilmu at-tasyiri. Ilmu at-tasyiri maana yake Wa huwa ma yustadallu bihi ala aljihati wal awqati fahadha jaiz. Asema ilmu ya kusomea nyota nyingine ambayo kwamba inafaa ni ile ya kujulia pengine zile nyakati za swala, nyakati ya mengia pengine kusi kaskazi, wakati wa mvua, wakati wa zile takdir ya mwanadamu, yale mahesabu anayopiga kulingana na ilmu ile ambayo watu wanaifahamu. Hii ni jaiz, inafaa kujua nyakati za swala, kujua qibla kiko upande gani kwa nyota fulani, pengine ikionekana basi ndio upande wa qibla. Na hii imekuja katika kauli Taala, wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema na tumeweka alama za mwanadamu kuweza kuangalia na kuweza kufuata. Wa bin najmi hum yahtadun, na vile vile kupitia zile nyota basi wanapata uongofu wakiwa safarini, wakiwa taka kuangalia upande wa qibla, upande wa maghrib, upande wa mashriq. Kama kuna giza pengine huwezi kutofautisha wakati wa usiku. Hii ndio faida ya hizi nyota ambazo mwanadamu anaweza kufaidika nayo. Kinyume na hivyo basi itakuwa yeye anajidai kwamba anafahamu kwamba ana ilmu al-ghaib ya kuweza kuzungumzia matukio yatakayotokea baada ya miaka 10, 20, au mgonjwa pengine atakuwa mzima au atazidiwa kupitia nyota fulani, au mwingine ambia bwana wewe nyota yako bwana si mzuri, mwingine nyota yako ni mzuri. Na haya yanapatikana katika, utaona leo ameendelea hata katika magazeti, saa nyingine utaona imewekwa kwenye ukurasa fulani, angalia nyota yako, angalia nyota yako, basi utachagua ile nyota yako. Ukichagua basi ndio itakwambia kwamba wewe mambo yako yatakuwa mazuri, basi maisha mazuri, biashara nzuri, kazi nzuri. Au saa nyingine ukichagua nyingine inakupa bila aks kwamba wewe maisha yatakuwa mabaya, utakuwa na mitihani na nini, matatizo, maradhi. Yote haya yanaingia katika ilmu at-ta'thir ambayo kwamba imeharamishwa katika sheria, ni nuu mina anwa'i sihr, katika sihr. Tukimalizia sampuli nyingine ambayo kwamba ndiyo mara nyingi inatumika sana ni hadithi iliyokuja katika Sunani An-Nasa'i min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema sallallahu alayhi wasallam, man aqada uqdatan thumma nafatha fiha faqad sahara wa man sahara faqad ashraka. Mtume sallam anasema man aqada uqdatan, yule atakayefunga kifundo, funge ima ni kamba au ni karatasi au ni kitambaa pengine, thumma nafatha fiha, kisha akawa ni apulizie, kule kupuliza, shafunga vile vitu kisha wanapuliza, anasemea maneno, faqad sahara, kwa hakika huyo amefanya uchawi. Wa man sahara faqad ashraka, na anayefanya uchawi kwa hakika amekuwa mushrik, amemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hayuko tena katika aqida la ilaha illallah, yuko mbali na la ilaha illallah. Hii ni moja katika anwaa sihr ambayo mara nyingi tunafahamu kama mahirizi, yale mahirizi yanayofungwa kwenye mikono, saa nyingine wanavaa katika shingo, au saa nyingine wanafunga katika kiuno, katika mguu saa nyingine, au wanaweka nyumbani au garini au mahali ya kazi. Yote haya yanaingia katika man aqada uqda, yule atakayefunga vifundo kisha apulize, asemee yale maneno ya shaitan na majini, basi huyo kwa hakika amefanya uchawi, na anayefanya uchawi amemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni hatari kubwa. Utaona leo wengi wanatumia njia kama hizi, uchawi huu na sihri kama hii ya kufunga mahirizi. Utaona pia paka watoto wadogo wamefunga mahirizi, na ukiuliza mbia bwana hili bwana linamsaidia, ni kinga kubwa kwake, ni amwepusha na shetani na jini.
Au na mahasidi, ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe katika Qur'an ametufundisha tuombe ulinzi kutoka kwake na tujiepushe na akida chafu hizi za ushirikina. Katika surati Al-Falaq Allah anasema qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad. Najilinda kwako wewe Mwenyezi Mungu kutokana na shari ya wale wachawi wanafunga vifundo kisha wakapuliza. Wa min sharri hasidin idha hasad. Ulinzi ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hii ndio aqida la ilaha illallah. La ilaha illallah maana yake umtegemee Mwenyezi Mungu, usitegemee vitu vya kufunga funga mikononi au kufunga kwenye shingo, au wengine wanavaa yale mapete, wana akida pia kwamba mapete haya yana uwezo wa kusaidia upate utajiri au uzuie madhara au mabaya. Kisha utamwona yule mtu kila siku ana ile pete yake lazima aifikize kwa njia fulani, chukua ile pete lake basi analifikiza. Hiyo ni sharti amepewa kwamba lazima ufikize kila siku mara moja. Kama ni hirizi pia ameweka ndani ya sanduku au ndani ya nyumba au ndani ya gari, basi ana siku fulani basi lazima lifikizwe. Yote haya ni katika anwaa shirk, sampuli za sihri za uchawi. Na uchawi kama alivyosema Mtume sallam ni shirki, na shirki ushirikina unamtoa Muislamu katika dini ya Kiislamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hii ndio maana ya la ilaha illallah. Ili ufahamu la ilaha illallah kisawasawa, ni lazima ujue yale mambo yanayoharibu la ilaha illallah, yale mambo yanayoharibu nawaqidu la ilaha illallah, lazima ufahamu. Ikiwa hujui kinyume cha la ilaha illallah, basi waweza ukaingia katika mambo ya ushirikina, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na yakakuweka mbali na la ilaha illallah. Hii ndio maana ya kaulihi ta'ala, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Ewe Muislamu, soma na ujue na ufahamu kama alivyofahamu Mtume Muhammad sallam na masahaba hili neno la la ilaha illallah. Ilmu ya aqida, ilmu ya la ilaha illallah ni muhimu kabisa, hasa sisi wazazi atakana tufanye bidii kuwalea watoto wetu malezi ya la ilaha illallah, wafahamu la ilaha illallah kisawasawa, sio ile kusema tu la ilaha illallah, kila mmoja anaweza kusema, lakini ufahamu wa kisawasawa wa la ilaha illallah ndio kazi kubwa kabisa. Na leo utaona malezi ya wazazi ni malezi ambayo yako mbali kabisa ya kumlea mtoto katika misingi ya la ilaha illallah, katika kufahamu la ilaha illallah, katika kuishi maisha ya la ilaha illallah. Hii ndio hatari kubwa ambayo tunaikabili katika jamii yetu ya Kiislamu. Yatakana sisi Waislamu tujirekebishe. Wazazi wana majukumu makubwa katika kuweka misingi hii ya la ilaha illallah na kuwalea watoto wao malezi ya la ilaha illallah. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan salihan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan salihan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan salihan mutaqabbala birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant wa astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaykum.